Sheikh Jafari bwana, asalamu alaikum bwana shehe wangu.
Naam, wa alaikum salam ndugu yangu, habari bwana?
Alhamdulillah.
Naam.
Bwana, tumetoka nyumbani kwako, kwa bahati mbaya tukaambiwa umetoka umeelekea msikitini.
Sawa.
Lakini msikitini tulivyofika tukaambiwa umetoka tena mara moja. Tukaona sasa tunatembea ndo tukakutana na wewe hapa, nikasema ni vizuri tunaomba tukuulize haya maswali yetu hapa hapa kwa kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao.
Naam. Naam.
Kuna mada ambayo mlikuwa mnaizungumzia kuhusu kuchinja na imeleta taharuki kubwa sana kwenye mitandao.
Shukran. Naam. Naam.
Nini hasa mpaka hii taharuki imetokea kwenye mtandao?
Do, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa kifupi ndugu yangu, labda kama unapenda haya maelezo, taharuki iliyojiri mtandaoni ni maudhui tu ambayo Sheikh Kishki alikuwa ameiandaa juu ya watu kuchinja chinja, kwa kila dua kuchinja, kila dua kuchinja. Sasa mimi nilikuwa mgeni mwalikwa pale. Kwenye kualikwa kwangu Shekhe aliponikaribisha nikamwambia hapana Sheikh, sio kuchinja tu, mimi ndio source. Sio kuchinja tu shekhe, siku hizi kuna mbinu waganga sio kuchinja, hawachinji, isipokuwa sasa wanachoma mpaka sindano, mbuzi wanauawa ili kutengeneza imani kwa wateja. Kwa hivyo shekhe alivyonikaribisha, nilivyotamka hilo na tulivyosema kwamba wanasomea Qur'ani, wanakiharibu kitabu cha Mwenyezi Mungu na Qur'ani haikuja kwa ajili ya kuua mbuzi. Hivyo basi dunia na watu wajue kwamba jamani, ukiona mbuzi kafa, huyo kachomwa sindano. Shekhe akaja kusherehesha. Aliposherehesha shekhe, ndio likaja kuwa tatizo. Ndugu zangu Waislamu, Sheikh Kishki nimwambie kitu, labda yeye alikuwa hana. Hao wenye kuchinja kila kitu wanachinja, kila kitu wanachinja. Mimi niseme wana nafuu. Siku hizi kuna uganga huo, unaletewa mbuzi alafu inasomwa Qur'ani mpaka anakufa mkononi. Sheikh, sijui unayo hii? Mbuzi anapigwa kisomo baba mpaka anakata roho mkononi. Wewe mwenye shida yako ndio umemshikilia, umeambiwa umshikilie, umepigwa kanguo nyeupe umshikilie mpaka anakufa. Utoi hela wewe. Sasa Qur'ani ndio kazi yake. Qur'ani na mbuzi. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani inachezewa sana. Imeonyesha pa CCTV kamera mwamba yule mbuzi walikuwa wanamchoma sindano ya sumu. Inna lillahi. Unaua kwa sababu ya hela. Kachomwa sindano maskini mwenyewe anarudi pale, shughuli imeisha. Kwa sababu tena wakati wa kumchoma sindano anachukua kitambaa chekundu wanamfunika, afu ndio sasa imeonekana kwa kipindi anavuta bomba ile. Hakuwa na akili kama nyumba za siku hizi nyingi zimetegwa kamera. Mimi kinachonisumbua kwamba katika maudhui ile hatukumtaja mtu, hakutajwa mtu yeyote. Sasa ukiona mtu sasa anakuja ana react, anapiga makelele, anatukana. Mimi nilidhani kwamba msemaji angekuja kujibu hoja kama limemhusu, maanake jiwe limepigwa kizani, hakuna aliyetajwa, mtu aliyopiga kelele ndio lilompata. Sasa yeye angejibu tu hoja kwamba kuchoma sindano kwa mujibu wa Qur'ani inaruhusiwa, kuua viumbe bila hatia inaruhusiwa, labda ingekuwa hivyo. Sasa imefikia mahala pakubwa pabaya zaidi. Ili ni kosa, hatujaridhika sisi binafsi. Mimi nimesema tu, nimekwenda kumshauri shekhe kwamba shekhe kawaida yake shekhe ni mtu na mambo ya kupotezea. Mashekhe wengi tu washawahi kumradi shekhe na hivi na shekhe akapotezea, lakini kwa hili najua shekhe hawezi kujibu, ndio kawaida yake. Kama shekhe hakuwajibu mashekhe, atakuja kumjibu huyu ambaye anaonekana mtu wa muziki, mtu wa ovi, mtu wa dunia tu, hawezi kumjibu. Lakini mimi binafsi nimemshauri shekhe kwamba kweli utamwachia Mungu, lakini kwa Mungu siku ya kiyama mbali. Tunaishi katika nchi ambayo tunaishi kuna sheria. Swala hili lenda nalo shekhe kisheria. Jambo hili shekhe usikubali, nenda mahakamani. Huo ni ushauri wetu sisi na ndio ushauri wangu mie binafsi.
Hapo hapo Sheikh Jafari umesema kwamba wakati mawaidha ile hutuba inatolewa kuna mtu aliguswa.
Naam. Naam.
Nataka uniambie huyo mtu aloguswa ni nani mpaka ikasababisha hii taharuki?
Kilichosemwa pale katika ile hadhara kwamba kuna watu wanachoma sindano mbuzi kwa kisingizio cha tiba, na wakati huo wakisoma Qur'ani hakutajwa mtu.
Okay.
Mimi nasisitiza hapo, hakuna Aliyetajwa. Kwa hivyo nimeona pia hata comment kwenye mitandao watu wanauliza hawajui si sosi nini. Jamani, sosi ni kuchoma sindano. Shekhe ameharamisha kwamba wanyama hawa wanachomwa sindano ni haramu, tiba hiyo Qur'ani haiui. Shekhe anakataza shirki, na mimi ndio msimamo wangu. Kwa hivyo tumeona haya yanasemwa, lakini matusi, maneno mengi, yote haya yasingefika huko kama mtu angejibu hoja. Lakini pia nimesikia nami pia naandaliwa bomu langu. Bomu langu linaandaliwa. Mimi binafsi sinaga wasiwasi kwa sababu mimi ni mtu wa kawaida, sio mtu maarufu. Kwa hivyo hata ukiamua kunichafua mimi, kwanza niko tayari kama jambo la kweli, hata mwenyewe kukusaidia niseme hilo kweli, lakini nimeacha, au sio? Sasa lakini la uzushi na mimi pia nitaenda mahakamani vile vile. Ukinizushia siwezi kukubali. Kwa hivyo kama ulitaka kuyajua haya, ndugu yangu mwandishi, kilichopo hapa ni uchafuzi wa Sheikh Nuruddin Kishki.
Ni
Anatukanwa bila sababu kubwa, anazuia shirki na kufuru na utapeli unaofanyika na watu ambao wanasema kwamba ni waganga. Basi
kwa kumalizia Shekhe, kwa hii taharuki sasa unawaambia nini waumini wa Kiislamu na Watanzania kwa ujumla kwa hichi ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii?
binafsi kwanza nianze na Sheikh Kishki. Sheikh Kishki kwanza awe na subira, kwa sababu najua subira yake ni kubwa, lakini mimi namuongezea awe na subira kwa sababu hakuanza yeye kutukanwa, na ili uone dawa yako imefika ni haya yenye kutoka. Hii imepenya hii. Yaani hii dawa imefika mpaka mbinguni. Ukiona unatukanwa, dawa imefika. Kwa hivyo Kishki hukuanza kutukanwa wewe. Ametukanwa Mtume kwamba anaoa sana. Mpaka karne hii kuna watu wanasema Muhammad malaya, Mtume wa Mungu wanasema malaya, kwamba ameoa mtoto mdogo wa miaka 9. Ametukanwa Bi Aisha Ummul Mu'minin, katukanwa kwamba amezini. Acha hiyo, Nabii Musa bwana kapelekewa mjamzito live kwamba huyu mimba hii ya Musa hii, lakini Mwenyezi Mungu alifanya utetezi kwa watu wake. Kwa hivyo Sheikh Kishki, kutukanwa jambo la kawaida brother, wala usiogope. Lakini kubwa, kwa kuwa umeguswa maisha binafsi, ili jambo usilinyamazie, unaenda mahakamani. Waumini, Sheikh Kishki ni mtu safi, hana shida yoyote. Dawa imepenya, na kwa kuwa dawa imepenya, Sheikh usiache Ijumaa hii mimi nakuja mjini tukiwashe kama kawaida, na nawaambia mkinigusa nitakuja kubomoa makubwa zaidi ambayo mnawafanyia watu, mpaka viongozi wa serikali mnawafanyia vitu vibaya kweli kweli. Mkinigusa kusema vibaya sio kwa ukinikisingizia sawa, ukisema kweli nitakusaidia kwamba hilo kweli au sio, lakini nitakuja kuharibu zaidi. Shauri yenu, sijali mimi inshallah. Shukrani.
Shukrani sana Shehe wangu kwa hichi ambacho umetupatia, at least kwa kiasi fulani watu watajua nini kilichosababisha haya yote.
Naam. Mimi nikushukuru ndugu yangu, kazi njema, niwaombee kila la kheri, lakini pia tuendelee kuwa na subira wanadawa wote. Ukitukanwa usijibu matusi, nyamaza kimya ama fata sheria. Msingi upo, nchi yetu na amani, nchi yetu nzuri, na nchi yetu inataka watu tuheshimiane, na Qur'ani inataka hivyo.